Kosa dogo lililosababisha maafa makubwa. Hydrocodone ndio aina ya dawa aliyoichagua Tom Cooper kama sehemu ya kutuliza hisia zake zilizotokana na maudhi yaliyopitiliza. Hivyo tu basi, alianza na mwanamke aliachana naye, yeye na mpenzi wake walioionja ladha chungu ya mateso wasioitegemea. Leo barabarani, Rachel Flynn, single mother aliyehitaji kumfikisha mwanaye shule ili aendelee na misele yake mjini, akachagua njia ya mkato kama kitu rahisi kuliko kusimama kwenye foleni iliyompotezea muda. Akachepuka kwa gari lake kuelekea sehemu salama, na ikawa ndio mwanzo wa siku mbaya ya maisha yake na familia. Cooper alikuwa eneo lile, alikuwa kwenye gari yake kama sehemu ya wanaohitaji kupungua kwa foleni ili afike anakokwenda. Ni honi. Rachel alipiga honi kumwashiria Cooper aendeshe gari lake baada ya kuona taa za barabarani zimeruhusu. Kosa kubwa, kosa kubwa. Honi aliipiga kwa usahihi, lakini alikosea mtu wa kumpigia. Taa zilivyoruhusu, Rachel alijua kuwa anafuatwa, akasimamisha gari ili amsikilize huyo mfuataji. Cooper alimuomba msamaha, mwanamke akakubali. Cooper akapeleka ombi la pili, ombi lililopiga filimbi ya kuanzishwa kwa mechi isiyomhitaji mshindi, mechi ya kifo na uhai. Alimwambia yeye kashamuomba msamaha kwa kosa lake, basi na yeye Rachel amwombe msamaha Cooper ili wawe sawa. Rachel Flynn akashangaa kwa mara ya kwanza anakutana na msamaha wa kuusawazisha msamaha wa kwanza. Ajabu hii. Alipokosa sababu ya kuomba radhi kwa sababu yeye ndiye aliyokosewa, alimwambia Cooper kuwa analolitaka halitotokea na kama ana stresi zake za nyumbani kwake basi asizilete barabarani. Rachel akawa katia saini rasmi ya mkataba wa shari ya mtafutano baina yake na mwanaume aliyekutana naye barabarani, mwanamume asiyemjua kwa jina wala cheo, mwanaume mbaya wahi kukutana naye duniani ni Tom Cooper. Cooper akamwambia Rachel Flynn, nitakufundisha maana ya mtu kuwa na siku mbaya. Hukumu iliyolala kwenye kichwa cha Cooper kuhusu jambo lolote ni kifo tu, hivyo tu basi. Kwake hakuna daftari linaloandikwa kwa kurembwa. Akishindwa kuikuta damu kwenye ngozi yako, atayageuza maji ya mwilini kuwa na rangi nyekundu. Rachel Flynn akawa kaingia kwenye mkasa bora wa pumzi za umri wake, na Cooper akawa kapokea mkataba mgumu kabisa wa kuhitaji kuua. Tangu waanze kuona kazi hii ni nyepesi. Mchezo wa paka na panya ulipaswa kuwa gumzo barabarani tu, lakini Cooper alipoona ugumu unaongezeka akaitafuta njia ya pili iliyokuwa nyepesi na inayoumiza kwa Rachel Flynn. Akahamia kwa ndugu. Cooper alihitaji mwanamama huyu auonje uchungu kwa kukosa heshima na kumthibitishia kuwa yeye sio mtu wa kuvunja ahadi hata kama ni za mateso kwa adui yake. Watu walipungua. Rachel akapiga simu kwa Cooper kuomba msamaha rasmi na wa dhati kabisa, lakini majibu aliyoyapata yalimchosha. Aliivuta pumzi yake na kugundua ilikuwa ya moto. Pua zilimthibitishia hilo. Ukweli ni kuwa alikuwa amechelewa, na sasa Tom anachohitaji ni kuiteketeza familia nzima akiwemo mtoto wake. Hapa alimgusa kwa mtoto wake, alikuwa akamshtua tumbo la uzazi. Rachel akaamua asiende polisi, akaingia vitani. Akapiga simu akamwambia maneno ya kishujaa, maneno ya uchungu wa mama kwa mwanaye, maneno yaliyobeba maana nzima ya kama vita na iwe vita. Cooper hakuamini. Kwa mara ya kwanza anapewa changamoto na mwanamke, akakubali mechi ianze na mshindi apatikane mbele ya kaburi. Kilichotokea mpaka mwisho ndio sababu ya kuifanya filamu hii kuwa hapa. Filamu inaitwa Unhinged, imechezwa mwaka 2020, imeandikwa na Kaisali Ali na kusoma kwako nami.